Sababu ya kushuka aya, huo ni mfano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya moja ya ghazawati, mapigano, alifanya kazi ya kugawa fei. Fai ni zile ngawira zinazotoka vitani, wewe chukua hiki, wewe chukua hiki, wewe chukua hiki. Faqala rajulun min al-ansar, mtu mmoja katika watu wa wenyeji wa Madina akasema, inna hadha alqisma, ugawaji huu, ma urida bihi wajhullah. Hapa kuna upendeleo hapa. Mtume amegawa, lakini kawapendelea ndugu zake na mkwewe. Maanake Abubakar alipata kidogo zaidi, Ali alipata kutokana na nafasi zao. Yule akasema hapa hadhihi qismatun dhiza, ugawaji huu wa ovyo. Mtume akasikia ile sallallahu alaihi wasallam, swalini Mtume akasema, rahimallahu akhi Musa faqad udhiya fasabara, yani faqad udhiya akthara min hadha fasabara. Mungu amrahamu ndugu yangu Musa, aliudhiwa zaidi ya hivi akasubiri. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhau Musa, msiwe kama wale ambao walimuudhi Musa. Fabarra'ahu Allahu, Mungu akamtakasa, mimma qalu, kutokana na yale waliosema juu yake. Wakana inda Allahi wajiha, na akawa kwa Mwenyezi Mungu ni mheshimiwa, yani uheshimiwa wake unabaki pale pale. Na wewe ukiwa mtu mkubwa, basi ujiweke uko kwenye kusubiri, kwa sababu ukubwa ni jaha, utaambiwa maneno mengi mursalina. Subiri kwa sababu uheshimiwa wako uko pale pale. Maneno sio nyembe, maneno sio nyembe. Na wakati mwingine inakuwa ni husda tu, inakuwa ukipanda daraja hivi ni neema hiyo. Fa inna kulla ni'matin mahsud, lazima Mwenyezi Mungu akuletee hasib. Ukiwazidi watu, kinachokuja Mungu anakuletea akitaka kukunyanyua, kama alivyosema Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, idha arada Allahu nashra fadilatin turihat ataha laha lisana hasudi laula ishti'aru nari ma jawarat lama urifat qattu nashrul udi. Mungu akitaka kuieneza na kuitangaza jambo bora lililosahauliwa, Mungu akitaka kumuinua mtu ambaye watu hawamuoni na yeye anataka kufanyaje? Kumuinua. Anachokifanya Mwenyezi Mungu, ataha laha lisana hasudi, upelekea ulimi wa mtu hasidi aanze kusema sema. Yani ukitaka unyanyuliwe, Mwenyezi Mungu anakuletea hasidi aanze kukuhusudu kwa maneno. Nini yule yule hivi yule yule, yani akikuta tu kusema sema mpaka watu waanze kwani nani? Wakikuona wanachunguza maneno yake na wewe ulivyo, sasa huyu hasidi tu. Sasa wewe yakianza maneno kama hayo huko mtaani kuhusu wewe, usikasirike. Kwa nini? Kwa sababu ile ni ngazi ya kukupandishia. Akaleta mfano Imam Shafi unaitwa tashbihu dhimni. Tashbihu anasema laula ishti'aru nari ma jawarat, lau sio moto kuunguza kilichokuwa jirani yake, lama urifat qattu nashrul udi, isingejulikana kabisa harufu ya udi. Udi mnaujua? Udi mwaujua? Udi ni mjiti tu ule ulikuwa unakaa majanini huko porini, hakuna mtu aliokuwa anaujua. Wengine wakiulima wanaufukia huko. Sasa siku moja Mungu akataka udi Ujulikane. Akaleta sababu, ukawaka moto kando kando, moto ukatafuna majani, ukatafuna ukatafuna, ukaenda kukitafuna kile kijiti kinachoitwa harufu. Mbona harufu nzuri hapa? Wakakita hichi hapa kijiti hichi leo unauzwa.
Salu ala nabi.
Watu wote wanaokwenda Maskati, wanaokwenda Arabuni wanaagiziwa, usinikose udi, niletee udi wa Maskati. Ulikuwa mjiti tu, hakuna ambaye alikuwa anaujua, lakini Mungu alivyotaka ujulikane aliupelekea nini? Moto. Ukafanyaje? Ukaungua. Huku unaungua, huku unapata nini? Thamani. Umeungua. Yaani kule kuungua kule ndiko kuliko upandisha thamani mjiti wa udi. Kwa hiyo na wewe ukitaka thamani yako ufanyaje? Ipande, uungue ungue kidogo kwa ndimi za mahasidi.
طيب. Salu ala nabi.
Allahumma salli sallam. Tumeelewa na uungue ungue kidogo. Imam Shafi ana maneno sana. Kwa hiyo acha tuendelee kuungua ungua. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu, basi Mwenyezi Mungu akamtakasha na yale waliosema. Wa kana inda Allahi wajiha, akawa Musa mbele za sawa Mungu ni mheshimiwa. Sawa.